Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bado tunaendelea katika darasa letu sehemu ya pili katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu katika mwezi huu wa Rabiu al-Awwal, mwezi wa mfungo sita, tukiwa tunaielezea nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na mwishoni tutaelezea fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa kama tulivyosema jana, tunarejea kitabu cha Ar-Rahiqu Al-Maktum. Baada ya kuwa tumeitaja nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunakuja kwa Mzee Abdul Muttalib. Kwa muhtasari, alikuwa na watoto wangapi wa kiume na wa kike? Anasema katika Ar-Rahiqul Maktum, Sheikh Mubarakfuri anasema wakana li Abdul Muttalib asharat banin, Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume 10. Wahum, nao mkubwa Al-Harithu ibn Abdul Muttalib, wa pili wa Zubair ibn Abdul Muttalib, watatu wa Abu Talib ibn Abdul Muttalib ambayo ni baba yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wa nne wa Abdullah ambaye ni baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tano Hamza ambaye alifia, aliuawa katika vita ya Uhud radhiyallahu anhu, wa Abu Lahab ambaye alikuwa akimkera sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na walikuwa wamepeana ukuta na ukuta, na wa sita Ghaidaq, na wa saba alikuwa anaitwa Muqawwim, na wa nane Dirar, na wa tisa Abbas, ambao hawa wote walikuwa ni watoto wa mzee Abdul Muttalib. Akasema Sheikh Mubarakfuri, waqila kanu ahada ashara, walikuwa watoto wa mzee Abdul Muttalib 11. Fazadu waladan, wakaongeza mtoto mmoja kwamba alikuwa anaitwa Qutham. Waqila kanu thalathata ashara fazadu Abdul Kaaba wa Hajnan. Waqila, hao ni riwaya ambazo anazozieleza Sheikh Mubarakfuri katika kitabu chake. Na akasema wa amma albanatu, ama watoto wa kike wa mzee Abdul Muttalib ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaita ni shangazi zake, ambao ni nani? Wa amma albanatu fasittun, ama watoto wa kike wa mzee Abdul Muttalib babu yake Mtume mzaa baba yake walikuwa sita. Wahunna, nao Ummul Hakim wa kwanza ambaye ndiyo alikuwa anaitwa Albaida cheupe, wa Barra, na watatu Atika, sio Atiqa ni Atika, wa Safiya wa Arwa wa Umaima, kama alivyoeleza Ibn Hisham katika kitabu chake Sira Ibn Hisham. Sasa huyu Abdullah baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye ambaye ni mtoto wa Abdul Muttalib, mama yake alikuwa ni nani? Ummuhu Fatima, mama yake Abdullah ambaye ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaitwa Fatima. Kwa hiyo Fatima bintu Amru, na Amru ni mtoto wa Aidh, na Aidh ni mtoto wa Imran, na Imran ni mtoto wa Makhzum, na Makhzum ni mtoto wa Yaqdha, na Yaqdha ni mtoto wa Murra. Kwa ina maana bibi yake mzaa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaitwa nani? Fatima. Fatima mtoto wa nani? Wa bintu Amru. Kwa hiyo inakwenda nasaba ya umamani kwa Abdullah inakwenda kukutana kwenye nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa huyu nani? Murra. Sasa huyu Abdullah baada ya kuwa amekuwa ni mkubwa, baba yake mzee Abdul Muttalib akawa amemchagulia kwamba umefika muda lazima uoe, na hapa Maka kuna binti tumekuchagulia.
lazima umuoe. Anasema wakhtara Abdul Muttalib liwaladihi Abdullah. Mzee Abdul Muttalib alimchagulia mwanaye, yani baba yake Mtume, kwamba amuoe nani? Amina bint Wahab ibn Abdi Manaf. Kwa hiyo ikapelekwa posa, Mzee Abdul Muttalib akapeleka posa ili mwanaye amuoe Amina bint Wahab, na Wahab ni mtoto wa Abdu Manaf, na Abdu Manaf ni mtoto wa Zuhra, na Zuhra ni mtoto wa Kilab. Akasema Sheikh Mubarakfuri, wa hiya yaumaidhin tuaddu afdalu imra'ati fi Quraish nasaban wa mawdi'an. Amina miaka hiyo pale Maka alikuwa ni binti ambaye anayeangaliwa na kutajwa na kuzungumzwa kutokana na tabia yake, maadili yake, mwenendo wake. Ni binti ambaye alikuwa na tabia njema nzuri katika mabinti wa pale Maka. Nasaba yake ni nasaba nzuri na alikuwa na heshima. Wa abuha sayyidu bani Zuhra, baba yake mzee Wahab alikuwa ndio kama kiongozi wa kabila la Bani Zuhra, nasaban wa sharafa. Fazawajahu biha, akawa amemuozesha mwanae Abdallah. Sasa alipokuwa Abdallah amemuoa Amina, tayari imefungwa ndoa. Fabana biha Abdullah fi Makka, Abdullah akafunga naye ndoa Makka na akaishi naye Makka, akaanza naye maisha ya ndoa, mke na mume pale Makka. Wa baada qalilin, baada ya masiku machache tayari mtoto umeshamkabidhi mke, kwa ina maana inabidi umtume katika kazi kutafuta riziki au mtafutie riziki. Anasema arsalahu Abdul Muttalib ila al-Madina, Abdul Muttalib akamtuma baba yake Mtume, wakati wa Mtume bado hajazaliwa, lakini Amina na Abdullah wameshaoana. Akamtuma kwamba nenda Madina, yamtaru lahum tamra, ili akawafanyie biashara ya tende, sababu Madina ni ardhi ya mitende. Akamwambia nenda kanunue tende halafu ulete hapa. Sasa alipofika kule Abdullah kule, famata biha, akawa amefia kule Madina, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema waqila, riwaya nyingine, bal kharaja tajiran ila Sham, alikuwa ametoka kwenda kufanya biashara Sham, akapitia Madina. Fa aqbala fi iri Quraish, akawa amejiunga naye katika msafara ambao walikuwa wanapita Madina na wakitoka Madina ndio wanakwenda Sham. Fanazala bil Madina, akashukia Madina kwanza baba yake Mtume. Wa huwa maridun, alikuwa ni mgonjwa, sababu pale ni mjombani kwake. Fatuwufia biha, akawa amefia Madina. Amina hana habari kama mumewe amefariki. Wadufina fi dari Nabigha Aljadi, akawa amezikwa ndani ya nyumba, yani ni nyumba lakini kama kulikuwa kuna ua, akazikwa mle ndani ya ua ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Nabigha Aljadi. Wakati huo baba yake Mtume anafariki, alikuwa na miaka mingapi? Wa huwa idhak. Sheikh Mubarakfuri katika Rahiq Maktumi anasema wa huwa idhak, naye baba yake Mtume kipindi hicho 25 sana, alikuwa na umri wa miaka 25. Kwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki wakati Mtume bado hajazaliwa. Wakati anafariki baba yake Mtume alikuwa na miaka 25. Wakanat wafatuhu qabla an yulada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa bihi yaqul aktharu almu'arrikhin. Na Mtume alizaliwa kabla wa kanat wafatuhu, na ilikuwa kufa kwake baba yake Mtume. Baba yake Mtume amezaliwa kabla Mtume samahani, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki kabla Mtume hajazaliwa. Akasema wabihi, kauli hii kwamba baba yake Mtume amefariki kabla Mtume hajazaliwa, yaqulu aktharu almu'arrikhin, ndiyo riwaya ambayo wanachuoni wengi wa historia na sira wameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amezaliwa baada ya baba yake kufariki.
Qila, riwaya nyingine, bal tuwfiya ba'da maulidihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuzaliwa kwa miezi miwili ndipo akawa baba yake amefariki, bishaharaini, kwa miezi miwili au akthar, kama anavyoeleza Ibn Hisham pamoja na Imamu Tabari pamoja na katika kitabu cha Ar-Rawd Al-Unf. Hivi vyote ni vitabu vya tarikhi na sira. Kitabu cha Ar-Rawd Al-Unf fi tafsiri sira an-Nabawiyya libn Hisham rahimahumullah. Haya, tayari amefariki baba yake Mtume. Walamma balagha na'yuhu ila Makkata, ilipofika taarifa yake kwamba Abdallah amefariki, Amina bado yupo katika maisha ya ndoa, bado mabichi mabichi, akapata taarifa kwamba mumewe amefariki. Rathatuhu Aminatu bi arwa'il marafi, Amina alitoa maneno ya kuomboleza sana, akawa amesikitika sana sana sana, na huku analia. Sasa mwishoni huyu Sheikh Mubarakfuri anasema wa jami'u ma khallafahu Abdullah, jumla ya mali urithi aliyoiacha Abdullah, sababu ni mtoto mmoja tu aliyoiacha, khamsatu ajmal, ni ngamia watano. Baba yake Mtume amefariki, ameacha ngamia watano, ambapo kwa sasa hivi tunasema ndio masami trailer, ndio maroli. Wa qit'atu ghanam, na sehemu ya mbuzi na kondoo. Wa jariya habashia, na alimuacha binti ambaye alikuwa ni mfanyakazi, ambaye alikuwa ni kama msaidizi wa pale nyumbani, ambaye alikuwa ni Mwafrika kutoka Ethiopia. Alikuwa ni binti amemwajiri, jina lake alikuwa anaitwa Baraka. Baraka. Wa kunyatuha, kunia yake ni Ummu Ayman, wa hiya hadinat Rasulillah, huyu ndiye aliyekuwa akimlea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa muhtasari ni hivyo. Sasa tayari baba yake Mtume amefariki. Sheikh Mubarakfuri katika Rahiqul Maktum anasema almaulidu wa 40 aman qabla an-nubuwa, mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na miaka 40 kabla ya kupewa utume. Tayari Mtume anazaliwa. Haya, amezaliwa vipi? Sheikh Mubarakfuri anasema almaulid, mazazi ya Mtume, wulida sayyidul mursalin, alizaliwa mwema mtukufu wa mitume wote, bishiibi Bani Hashim, katika mtaa wa Bani Hashim. Bimakkata, amezaliwa Makka. Mtume amezaliwa katika mtaa unaitwa Shiibi Bani Hashim. Mpaka leo 1446, 2024, nimerudi juzi tarehe 16 mwezi huu wa 9 2024, saa 8 kasorobo ndiyo ndege ya Ethiopia Airlines inatua pale. Pana mtaa na pana bango limeandikwa, si kama hivi hapa Mapipa kuna mitaa imeandikwa majina, sijui kuna dosi, kuna nini, sijui kuna nini. Sasa pale pana mtaa umeandikwa kwa Kiarabu, Shiib Bani Hashim, mtaa wa Bani Hashim, yani Bani Hashim Street, ndipo alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lini? Fi sabihati yaumi al-ithnain, Mtume amezaliwa asubuhi ya Jumatatu, atasiu min shahri Rabiul Awwal, ambayo ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa mfungo 6. Hiyo ni riwaya ya kwanza. Anasema ni awwali ami min hadithati ami al-fil, ilikuwa ni mwaka wa kwanza tangu lilipokuwa limetokea tukio la tembo. Wa 40 sanat khalat min mulki Kisra, na ilikuwa imepita miaka 40 Kisra ufalme wake ulipokuwa umedondoka. Wa anu Sharwan wa yuwafiqu dhalika, ina maana Mtume siku anazaliwa mfungo 6 ilikuwa ni sawasawa tarehe 20 au 22 min shahri April, ambao ulikuwa ni sawa na mwaka 571.
Kama akasema hasbama haqqaqahu alalimu alkabiru, kulingana na alivyo hakiki maelezo haya mwanachuoni mkubwa Muhammad Suleiman Al-Mansur Furi ameeleza namna hiyo kwamba ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 572. Pia vile vile akasema unaweza ukarejea kitabu kinachoitwa Rahmatun Lil Alamin. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshazaliwa. Ibn Sa'd anasema, rawa Ibn Sa'd katika Tabaqat al-Kubra anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qala anna umma rasulillah, hakika mama yake mtume, qalat, mama Amina alieleza siku alipozaliwa mtume ilikuwa, anasema lamma waladtuhu, siku nilipomzaa huyu mtoto. Mama Amina anasimulia yale yaliyotokea ya ajabu. Lamma waladtuhu, siku nilipomzaa huyu Muhammad, kharaja min farji nurun, ilitokea katika sehemu ya maeneo ya mapaja yake mama Amina wakati anatoka mtume katika mazazi yake, adaat lahu kusura Sham, asema ilitoka, aliona mwanga ambao ulikwenda mpaka Sham. Ilikuwa inaashiria kwamba ujumbe wa mtume utakwenda mpaka Sham. Warawa Ahmad wa Darimi wa ghayruhuma qariban min dhalik, Imamu Ahmad katika Musnad na Imamu Darimi wamesimulia riwaya ambayo Imamu Ahmad katika Musnad sawa na katika Sunan Darimi na Ibn Sa'd at-Tabaqat al-Kubra kwamba aliona vitu ambavyo vilivyokuwa ni vya ajabu sana. Sasa Sheikh Mubarak Furi katika Rahiq Maktumi anasema hivi, waqad ruwiya, imesimuliwa riwaya siku ya kuzaliwa mtume, anna irhasatin bilbi'tha, ishara na alama na mambo ambayo si ya kawaida kutokea duniani kuonyesha yani utume wake, waqa'at inda almiladi, kuna mambo ambayo yalitokea kuzaliwa kwa mtume si ya kawaida kabisa. Fasaqatat 14 shurfa min iwani Kisra, kuna dirisha 15 katika ikulu ya Kisra zilidondoka. Wa khamadat an-nar allati ya'buduha al-majus, na kuna moto walikuwa wakiabudu Kisra ambao ni Irani kwa sasa, walikuwa wanaabudu moto ule, moto ukawa umezima wenyewe, sawa, ikawa umezima wenyewe. Na ndio maana utamkuta mzee Barazanji anasema wakusira mulku Kisra lihauli ma asabahu wa ara, uliparaganyika, ulisambaratika ufalme wa Kisra kutokana na yale mambo ambayo aliyoyaona siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walamma waladatuhu ummuhu, Mama Amina alipokuwa tayari ameshajifungua Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshajifungua, arsalat ila jaddihi Abdul Muttalib, alipeleka taarifa kwa babu yake, yani baba mkwe ambaye ni Abdul Muttalib, akampelekea tubashiruhu bihafidihi, akimpa habari njema kwamba umepata mjukuu, umepata mjukuu. Kwa ina maana Abdallah alipooana na mama Amina wameishi kiasi walichoishi pale, alipoondoka ina maana tayari mimba ya mtume ishaingia, na mama Amina akawa hakujua, sawa. Akampa taarifa kwamba tayari umepata mjukuu. Fajaa mustabshiran, mzee Abdul Muttalib akaja na furaha kwamba mwanangu amefariki, lakini ameniachia mjukuu. Wadakhala bihi alkaabata, mzee Abdul Muttalib akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallama akaingia naye mpaka ndani ya Alkaaba. Wadaa Allaha, akamuomba Mwenyezi Mungu, wa shakara lahu, akamshukuru kwa kumpata mjukuu kama huyu, kama anavyoeleza Ibn Hisham na Imamu Tabari katika Tarikh na Ibn Sa'di katika Tabaqat. Ukienda kule katika Barazanji au Madarij Suud, sherehe ya Barazanji tumeisoma pale Ghazali, Kwa Sheikh Omar Himidi Mkunda rahimahullah Kabondo, Sheikh Khalfan Kiumbe rahimahullah pale Kabondo, Sheikh Kabeke, tumesoma pale Madarij Suud, lakini nimeanza kuisoma hapa nyumbani kijijini kwangu nilikozaliwa mimi Mwamgongo, kwa mwalimu wangu aliyenianzisha alifu nikiwa mtoto kama huyu mwanangu hapa, mwalimu wangu Sheikh Yusuf Turanya kutoka Bubango, kutoka Bubango alikuja akaishi pale. Yule ndiye alikuwa mwalimu wangu mimi aliyenianzisha alifu. Amewafundisha wengi, lakini mimi namkumbuka mpaka leo, mwalimu wangu Yusuf Turanya rahimahullah. Alifundisha baada ya kunihitimisha Barazanji mara tano. Abtadi'ul imlaa bismi dhati al-aliyya mustadirran faidha albarakati, mpaka Allahumma ya basita alyadaini bil atiya, mara tano, na kwa bakora sawa, na kwa fimbo, pigwa kweli kweli, finywa, lakini sikuuawa wala sikujeruhiwa. Ndio maana mpaka leo watu wananiona mishekhe, lakini tumefinywa sana. Hakuna mafanikio bila maumivu, au sio? Haiwezekani hivi hivi tu uitwe shehe shehe tu shehe, eh? Labda we ni shehe wa kuburuza buruza, lakini hivi hivi lazima kwanza, ukiwatazama hata wanachuoni wakubwa kina Imam Bukhari, kina Imam Muslim pamoja na kina nani rahimahumullah, pamoja na mashehe wetu hata wa hapa Tanzania wamepitia mazingira, lakini mpaka tunasema kwamba huyu ni shekhe. Sasa katika Madarij Suudi, mzee Abdul Muttalib alipokuwa ameingia naye, inaelezwa katika Barzanji sawa, na inaelezwa katika Madarij Suudi, aliingia naye ndani katika Al-Kaaba. Alipofika katika Al-Kaaba, hapa Sheikh Mubarak Furi hakuandika, lakini katika Madarij Suudi mzee Abdul Muttalib alisoma maneno haya, nimehifadhi tangu utotoni sawa, mpaka leo utu uzima huu nikiwa vile. Hadha alghulama tayyib al-ardani qad sada fi al-mahdi ala al-ghilmani u'iduhu bilbayt dhil arkani. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa kijana huyu tayyib al-ardani, kijana mzuri mwema. Kwa hiyo akawa ameingia naye ndani ya Al-Kaaba, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Wakhtara lahu, Mama Amina amebakia nyumbani pale Shebi Bani Hashim, na pale alipozaliwa Mtume ile nyumba ipo. Mara ya mwisho chukua hiyo, imefanyiwa ukarabati mwaka 1953, na aliyefanyia ukarabati ni nani? Abbas Al-Qattan rahimahullah. Aliomba kibali serikali ya Saudia kwa mfalme wakati ule kwamba naona dhiki, naona tabu nyumba ya Mtume alipozaliwa babake Mtume kuwa inabakia namna hii, naomba kibali ni karabati, niifanyie tarmim. Waarabu wanasema tarmim, ukarabati. Akawa ameifanyia ukarabati ambao mpaka leo dirisha za mwaka 53 mpaka leo 2024 dirisha na milango zipo kama jinsi zilivyo. Wanachokifanya tu ni huwa kila baada ya muda wanabadilisha rangi katika ukuta zile, wanabadilisha rangi. Miaka 4 iliyopita watu walikuwa wanaruhusiwa kuingia mle ndani, lakini huruhusiwi kwenda kufanya ziara. Unakwenda unamwambia ninakwenda kujisomea. Sasa na mimi nimeingia mle ndani nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu alipozaliwa Mtume, mara tatu. Mara hii watu wa Kigoma anasema nimeingia ndani mara hehe, mara hehe. Kwa hiyo hehe kwa watu wa Kigoma ni harfu min hurufi tawkid. Nimeingia mara hehe, yani mara tatu naingia nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mimi nina fahari, sijaingia tu ndani ya Alkaaba, lakini nyumbani kwao Mtume alipozaliwa mimi Hashim Ahmadi Rusaganya, alhamdulillah, nimeingia mara tatu. Hii ya tatu nimeingia saa 4:15, nimetoka saa 5:15, saa nzima najifanya ninasoma mle ndani, lakini kuna kitu nataka niangalie. Nimekuta kuna chumba kimoja mle ndani kina kioo kama cha namna hii. Mle ndani mna vitu vya asili vya zamani sana.
Vitu vya ndani, vya jikoni, vya nini viko mle ndani, lakini huwezi kuuliza. Ukiuliza mle ndani, watu wa usalama watakuuliza kilichokuleta hapa ni kujisomea au nini? Lakini tangu wakati wa corona yamepigwa, kuna uzio hivi sasa, sawa, lakini ile nyumba inaonekana wazi wazi, yaani ule uzio umepigwa kama hapa na nyumba kama pale kwenye nguzo ya pili, kutoka nguzo ya kwanza hapa mpaka nguzo ya pili. Kwa hiyo mnaona, sawa, mnakuwa mnaona pale. Kwa hiyo wakhtara lahu ismu Muhammad, nani, Abdul Muttalib akasema mjukuu wangu nitamwita Muhammad, mjukuu wangu nitamwita Muhammad. Anasema Sheikh Mubarakfuri katika Rahiqul Maktum, wa hadha alismu, hili jina la Muhammad lam yakun ma'rufan fil arab, lilikuwa halijulikani kwa Waarabu. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jina tamu kumwita mtoto Muhammad. Muhammad, ili ulitamke jina hili lazima uweke samli hapa ya imani, sio Muhammad au Muhammad, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa, anaanza kwambia ukienda kuandikisha kule majina ya mtoto kwenye sijui vifo na mbona hili jina lenyewe imekaa la Kiarabu, unaambia ya kuhusu wewe, andika tu, namwandikia. Je, ningeita nini? George au Christopher au Puglet? Si ungeona kama ndio jina la maana hili? Mwanangu anaitwa Muhammad. Andika Muhammad, sio Muhammad. Muhammad. Na M zinakuwa mbili na A D, Muhammad, M U double M A D, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa Muhammad akawa amepewa hilo jina na baba yake, akaanza sasa, kwa sababu ni mtoto yatima, akaanza kunyonyeshwa. Babu yake mzee Abdul Muttalib akachukua gharama kusimamia malezi ya mjukuu. Mama alimnyonyesha Mtume kwa wiki moja. Baada ya hapo akanyonyeshwa na nani? Na Thuwaiba. Sawa. Baada ya hapo wakawa wameendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ndefu sana, tutachukua muda sana, lakini ndugu zangu, tunakwenda kwenye fadhila ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fadhila ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika moja ya ibada ambazo tumejisahau Waislamu, tumesahau sana kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu tumwangalie Mtume anatufundisha nini kuhusu fadhila ya kumswalia yeye. Ukirejea katika kitabu cha Riyadhus Salihin cha Imamu Nawawi rahimahullah, mlango wa 243, qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu Nawawi anasema kitabu salat ala rasulillah, kitabu kinachoelezea kumswalia Mtume, kumtakia rehma Mtume. Akasema babu fadlu salat ala rasulillah, akaanza na aya qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni aya katika sura ya 33 aya 56 Qur'an. Allah anasema inna Allaha, hakika ya Allah, hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika wake wote wote, yusalluna ala nabii, wanamsalia Mtume, wanamtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, ambao ni mimi na wewe Waislamu, sallu alayhi wasallimu taslima. Sallu alayhi sana Mtume, sallimu taslima, na mumtakie amani. Sasa hapa ndugu zangu, wanachuoni wanasema hivi: alimta anna salata min Allahi ta'ala ma'naha arrahma Wa ziyadatul ihsan. Hapa umeshajua Muislamu kwamba sala kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni rehma na zaidi ya rehma na ihsan kwenda kwa mtume kutoka kwa Allah. Wa minal malaika, lakini malaika wanamswalia vipi mtume? Wanamfanyia istighfar. Wa minal bashari, na sisi wanadamu, addua ni kumwombea dua mtume. Ina maana akasema wayastafidu rasul min as-salati alayhi raf'u darajat wa taraqi fi maratibil kamal. Hebu sikilizeni hadithi ya kwanza ndugu zangu katika imani na kupitia Mtoro TV ambao mpo live hivi sasa. Akhraja al-Imam Muslim fi sahihihi fi kitab abwab as-salah babu ma jaa fi fadli salati ala an-nabi. Katika Sahih Muslim mtume anasema hivi, Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema annahu sami'a Rasulullah, alimsikia mtume anasema maneno haya, man salla alayya salatan, atakayeniswalia mimi mara moja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia huyu aliyemswalia mtume mara 10. Rawahu Muslim, hadithi ya 384, rawahu Muslim. Kwa hiyo unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kwa mfano mara mbili, Allah anakusalia mara ngapi? Mara 20. Ukisoma mara nne, Allah anakusalia mara ngapi? Mara 40. Kwa ina maana unaweza ukaweka mwenyewe uradi wako kwamba kila wakati na wewe Allah anakusalia, lakini kwa sharti unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hatuwezi tukaenda katika hadithi zote. Hadithi inayofuatia ndugu zangu, hata tunapoomba dua tumswalie mtume kwanza. Mnanisikia? Lakini sikulazimishi, lakini ametuambia hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikia hii hadithi. Akhraja al-Imam Abu Daud as-Sijistani rahimahullah fi sunanihi fi kitab as-salah babu fadli yawm al-jum'a wa laylat al-jum'a. Imam Abu Daud katika sunan, katika zile kutubu sita anasema hivi, an Uwais ibn Uwais, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Uwais mtoto wa Uwais. Baba ni mtoto ni Uwais na baba ni Uwais. Kwa hiyo inajuzu kama baba ni Said akamwita mwanae Said, si vibaya. Ama baba ni Abedi, anaweza akamwita mtoto wake Abedi. Kwa hiyo inakuwa an Ubaid ibn Ubaid ni jaiz, an Muhammad ibn Muhammad. Tumeelewana vizuri? Lakini sasa huyu Uwais anasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah, inna min afdali ayyamikum yawma aljum'a, hakika nyinyi Waislamu katika masiku yenu bora ni siku ya Ijumaa. Na nisikie vizuri, katika masiku yenu bora ni siku ya Ijumaa. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, niswalieni sana siku ya Ijumaa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, swala zenu mnazoniswalia mimi mtume, hata kama nimeshakufa ninaoneshwa. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ninaoneshwa. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta, wa fi riwaya qala balita, utaonyeshwa vipi swala zetu tunazokuswalia wakati umeshaoza? Utakuwa umeshaoza ya Rasulullah, utazionaje? Qala, mtume akaambia, inna Allaha, sikilizeni nanyi msikilize, inna Allaha, hakika ya Allah, harrama ala al-ardi, ameipiga marufuku ardhi yoyote duniani, ajsada al-anbiya, kuozesha miili ya mitume. Si kwa mtume wa Mungu, ardhi imeambiwa stop, hawa utaozesha, lakini huyu mwache. Kwa hiyo mitume wa Mungu wote hawajaoza. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih, hadithi 1047. Kwa hiyo unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ama kama vile tunavyoleta kumsalia mtume tahiyatu ya mwisho, mtume anaoneshwa. Allahu akbar. Tumeelewana vizuri jamani?
Hiyo hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, mtu ambaye hamsalii Mtume ni sawasawa na mtu ambaye aliyeangukia pua. Ushahidi wa haya ninayosema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira qala qala Rasulullah, amesema Mtume, raghima anfu rajulin, qala alulama ay lasiqa biturab, wa ma'naha bima'na alkinaya alhaqaratu wadhul, yani amedhalilika mtu. Raghima anfu rajulin, pua la mtu lianguke chini. Man yani dhukirtu indahu, mimi Mtume nimetajwa mbele yake Muhammad, falam yusalli alayya, akawa hakusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rawahu Tirmidhi fi sunani fi kitab abwab ad-da'awat babu qawli rasulillah. Kwa hiyo hapa hadithi 3539. Min huna nastafid ayuha almuslimun, tunapata faida kwamba nadbu salata ala nabii kullama dhukira ismuhu, ni sunna kumsalia Mtume kila linapotajwa jina lake sallallahu alayhi wasallam. Haya, hadithi nyingine, subhanallah, ndugu zangu katika imani, unaposema assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah, si upo hapa Magomeni mwenye mkuu, ama upo Somalia, ama upo Mombasa, ama upo Kisauni, au upo Bakarani, kama alivyosema ndugu yangu al-akh Sheikh Bahero, anasema sio Bakarani, huko kunaitwa Barakani kule Masjidur Rahma, unaona. Ama popote pale utakapokuwa, Mtume anasema hivi sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni vizuri hiyo hadithi. From now you have to start. Min al-an ibda. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia nani? Anaisimulia Abu Huraira. Qal, Mtume anasema ma min ahadin, hapana muislamu yoyote, mwanamume mwanamke, chukua hiyo maana yake, ikiwa muislamu yoyote yusallimu alayya, atanitolea salamu akasema salamu alayka ya Rasulallah, salamu alayka ya Rasulallah, illa radda Allahu alayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu kaburini, hata arudda alayhi salama, mpaka namwambia wa alaykum salam bwana Abedi. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih. Katika Sunan Abi Daud, kitabu Akhirul Manasik, babu ziyaratul qubur, hadithi ya 2041. Hapa tunapata mafundisho kwamba ndugu zangu, anna nabiyya hayyu fi qabrihi yaruddu salama ala kulli man yusallimu alayhi, Mtume yupo hai kaburini mwake, anamuitikia salamu kila anapomsalimia mtu, salamu alayka ya Rasulallah. Hata ukiwa huku Tegeta, salamu alayka ya Rasulallah. Hata ukiwa Kigoma, Katonyanga au Kasingirima, ama upo nyumbani mwa Mgongo, salamu alayka ya Rasulallah, salamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah. Waislamu mnataka nini tena baada ya hapo? Mnataka nini? Hadithu sahihi. Yani Mtume anajibu salamu yako mpaka unajibiwa salamu na Mtume. Wewe ni nani? Akina baba, akina mama. Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illa Allah. Nenda katika hadithi nyingine, tumalize malizie, malaki ziko nyingi sana. Ndugu zangu katika imani, unapotaka kuomba dua unafanyaje? Sikiliza hii hadithi. Wa an Fudala ibn Ubaid, imesimuliwa hadithi na Fudala mtoto wa Ubaid, si tunaoita Abedi. Abedi sio Abedi, ni Ubaid. Ubaid, sawa, tuite hivyo Abedi. Wa an Fudala ibn Ubaid, imesimuliwa hadithi na huyu sahaba anaitwa Fudail ibn Ubaid. Samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salati, Mtume alikuwa msikitini akamsikia mtu anaomba dua. Mtume yuko msikitini, si kama vile tunapokuwa hapa, kuna wengine utamkuta hapa mtu anaomba dua yake. Sasa Mtume akamsikia anaomba dua. Yule bwana katika kuomba kwake dua, sikilizeni vizuri Waislamu, Walam yahmadillaha ta'ala, hakusema alhamdulillahi rabbil alamin. Walam yusalli ala nabii, na hakusema Allahumma salli ala, ye kaanza tu rabbana atina fid dunya hasana, e Mungu wangu, kaanza moja kwa moja. Subhanallah. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia masahaba, ajila hadha, huyu bwana amefanya pupa, amefanya haraka, maanake ni kwamba amekosea. Thumma daahu, kisha akamwambia njoo, njoo. Faqala lahu, Mtume akampa maelekezo bana, au lighairi, na wale walikuwepo pale. Sikilizeni, idha salla ahadukum, anapoomba dua mmoja wenu, falyabda bitahmidi rabbihi subhanahu wathanai alayhi, aanze kumuhimidi Mola wake na kumtukuza, alhamdulillahi rabbil alamin. Kama utaongeza sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni thabit, alhamdulillahi rabbil alamin. Mtume akasema thumma yusalli ala nabii, kisha amsalie Mtume, thumma yad'u ba'du mimma sha, kisha aombe hapo anachotaka. Rawahu Tirmidhi, Abu Daud wa Tirmidhi, wa qala hadithun sahih. Katika Sunan Abi Daud Sijistani, katika kitabu Sala, babu fi thawabi tasbih, hadithi 1481, na katika Sunan Tirmidhi kitabu Da'wat, babu du'u tujab, ni hadithi 3475. Kwa hiyo unafanyaje? Si unataka kuomba dua, unaanza alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Haya, omba unachotaka, sio kuomba tu moja, Mungu Mungu ya Allah ya Allah. Anza hivyo. Kwa hiyo salatu ala nabii ni muhimu sana katika dua zetu. Idhan madha nastafidu min hadha alhadith, au ma yustanbatu min hadha alhadith, au ma yu'khadh min hadha alhadith, au durusun wa ibar allati na'khudhuha au naqtatifuha min hadha alhadith. Madha? Istihbab bad'u ad-du'a bihamdillahi ta'ala wa thanai, ni sunna kuanza kusema alhamdulillah kwenye dua, thumma salatu ala nabii, kisha kumsalia Mtume, kama yustahabu an au yaktima duaa, kama vile ni sunna amalize dua yake bidhalika. Kwa hiyo na mwisho unasema wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad, au mwisho unaweza kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeelewana ndugu zangu? Tunaomba dua, tunakosea, tunakosea. Mmenielewa vizuri? Tunakosea kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, niishie hapo. Haya, yani leo manake muda wa kuandika sikuupata, lakini hapa tunakwenda mlango 128, mlango 128. Haya, hapa katika hichi kitabu kinachoitwa Al-Muntaqa fi Ahadithi al-Ahkam an Khairi al-Anam, mwandishi ni nani? Al-Sheikh Al-Imam Al-Allama Abu al-Barakat Abdussalam ibn Abdillah ibn Abil Qasim ibn Muhammad Al-Ma'ruf Majduddin Ibn Taymiyyah rahimahullah. Amefariki mwaka 652 Hijiria. Kimefanyiwa uhakiki na Abdul Latif Hassan Abdurrahman. Kimechapishwa na DKI, yani Al-Kutub Al-Ilmiya. Ameeleza namna ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hebu twende katika hichi kitabu ukurasa wa 190 muone fadhila ya kumswalia Mtume. Yaani watu wanapozungumza namna hii wanaona kama unazungumza vitu vya upuuzi upuuzi sana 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 sana. Haya, iangalieni siku ya Ijumaa. Katika hichi kitabu Al-Muntaqa kuna mlango unaitwa babu fadli yaum al-jum'a wa dhikru sa'ati al-ijaba wa fadli salati ala rasulillah. Mlango unaelezea utukufu wa siku ya Ijumaa na imeelezwa sa'atu al-ijaba. Haya, nitasoma hadithi moja tu. Haya, wa an Abi Lubana Al-Badri, imesimuliwa hadithi na Abu Lubaba anna Rasulullahi qala, hakika mtume wa Mungu amesema hivi, sayyidul ayyami yaumul jumaa, mtukufu wa masiku kwa wiki ni Ijumaa. Siku moja naona Kariakoo kuna mfuko umeandikwa Black Friday, Black Friday, yani Ijumaa nyeusi. Lakini mara ya kwanza kuiona Black Friday niliiona South Africa. Niliwahi kualikwa 2019 kwenda kufanya dawa South Africa, Johannesburg, Cape Town, Durban, kote nimelala siku tatu tatu nne nne. Rustenburg nilikwenda kwenda na kurudi, ni kama Dar es Salaam Morogoro. Kuna Black Friday na kuna mifuko ambayo siku hizi naiona Dar es Salaam Kariakoo, Black Friday. Swali linakuja, why Black Friday? Why Black Friday? Kwa nini Ijumaa nyeusi? Kwa nini isiwe Black Saturday? Kwa nini isiwe Black Sunday? Sawa? Kwa nini Black Friday? Muislamu lazima uwe na akili. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Surat Al Imran, nyinyi mnawapenda, hii mikafiri yenyewe haikupendeni. Chukua hiyo hiyo, chukua, imeenda hiyo. Waislamu hawapendwi, wanachukiwa. Yani anamchukia Muislamu, lakini anapokuwa sio Muislamu, hata akifanya vituko vya ajabu, watu wamekaa kimya, utadhani wapo chooni wanajisaidia haja kubwa, kimya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sayyidul ayyam yaumul jumaa, siku bora ni siku ya Ijumaa, kwamba kuna Black Friday. Na Waislamu naomba mzinduke, na ninawaomba na shule za Kiislamu msiingie katika mbumbumbu. Kuna baadhi ya shule siku ya Ijumaa utawaona watoto ndio wanavaa nguo za michezo kwenda shule asubuhi. Why Friday kuwa ni siku ya mchezo? Why Friday? Tafuteni tu from Monday to Thursday, inaweza ikachukuliwa siku yote tu. Kwa nini ni Friday? Maana yake ni kwamba anashughulishwa mtoto wa Kiislamu, amekwenda msikitini, hakwenda msikitini, anazoweshwa kwamba siku ya Ijumaa sio siku muhimu sana. Chukueni hiyo Waislamu. Waislamu kuweni makini, uadui dhidi ya Uislamu ni mkubwa sana duniani sana, maanake ni jeshi la makafiri wako underground, wanapanga mikakati namna gani ya kuimaliza la ilaha illa Allah, na hawapendi Waislamu. Unamkuta mtu anamchukia Muislamu tu, anamchukia bila sababu, na akiwa kiongozi ndio kabisa anamchukia tena, mishipa inamparama, utadhani kama amepigwa shoti na transformer. Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Kafiri. Qur'ani ndiyo imesema Surat Al Imran, ha antum ha litambihi, oha, nyie mnawapenda wao hawakupendeni. Na kuna mithali moja ya Kiarabu inasema, idha raaita nuyuba al-asadi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu, ukimuona simba meno yake yapo wazi, usije ukadanganyika kwamba simba anatabasamu na wewe, atakumaliza, atakumaliza. Na kuna msemo mwingine wa Kiarabu unasema wajhuhu wajhu Abi Bakr wa qalbuhu qalbu Abu Jahl, uso wake mzuri, mtu mwema kama Abu Bakar, lakini moyo wake wa Abu Jahl. Maanake nikikupatia nafasi na kumaliza. Yani mtu anamchukia Muislamu, na kuna Waislamu wengine hawajitambui, anaingia katika msongo wa kumchukia Muislamu mwenzake, haelewi kwa nini anachukiwa, naye anaingia. Waislamu, ebu nendeni kwa mashehe mkapigwe sindano ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mpate kujitambua. Sasa Mtume akasema kuhusu siku ya Ijumaa, akasema wa a'dhamuha inda Allahi ta'ala, na siku ya Ijumaa ni siku bora kwa Mwenyezi Mungu.
Wa a'dhamu inda Allahi ta'ala min yawm al-fitr, na siku ya Ijumaa ni bora kuliko siku ya Eid al-Fitr. Wa yawm al-adha wa fihi khamsu khilal, katika siku ya Ijumaa kuna mambo matano. Kwanza, khalaqa Allahu azza wa jalla fihi Adam alayhi salam, Allah alimuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa. Pili, wa ahbata Allahu ta'ala fihi Adam ila al-ard, siku ya Ijumaa ndiyo Allah alimleta Adam na mama Hawa siku ya Ijumaa duniani. Mtume Adam aliteremkia katika mji wa Sarandib. Rejea kitabu kinachoitwa Ar-Rawd al-Mi'tar fi Khabar al-Akhtar ya Muhammad ibn Abdul Mu'min al-Himyari. Sawa, imefanyiwa uhakiki kitabu hiki na Hassan Abbas. Haya, siku hiyo ya Ijumaa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema, wa fihi tawaffa Allahu ta'ala Adam, siku ya Ijumaa ndiyo Allah alimfisha Mtume Adam. Wa fihi sa'atun la yasalu al-'abdu fiha shay'an illa atahu Allahu ta'ala iya. Siku ya Ijumaa kuna saa ambayo ukimuomba Mungu Allah anakupa jambo lako. Ma lam yasal haraman, kwa muda ambao hajaomba jambo la haramu. Wa fihi taqumu saa, na siku ya Ijumaa kiyama itasimama. Ma min malakin muqarrab, hakuna malaika yote aliye karibu na Mwenyezi Mungu, wala samaa ama aliyoko mbinguni, wala ardh au malaika aliyoko ardhini, wala riyah ala pepo ama pepo zote, wala jibal au milima, wala bahar ama bahari zote, illa hunna yushfiqna min yaumi aljumaa, zote huwa zina hofu siku ya Ijumaa kwamba kiyama itasimama. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Qala al-Imam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani rahimahullah, aktharu al-ahadithi fi saa allati yurja fiha ijabatu ad-du'a, hadithi nyingi sana zimeeleza kwamba dua itapokelewa siku ya Ijumaa. Fi saati allati yurja fiha ad-du'a annaha ba'da salati al-asr, ni baada ya salatu al-asr. Akasema wa yurja ba'da zawali shams, pia vile vile siku ya Ijumaa jua baada ya kupinduka kwenye saa 6:05 pia vile vile ni saatul ijaba. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni Ijumaa ijayo inshallah, Ijumaa ijayo kaa msikitini baada ya salatu al-asr, kaa msikitini baada ya salatu al-asr. Akina mama kaa nyumbani, rekebisha mambo yako yote mapema kabla salatu al-asr. Sawa, shakaa kwenye chumba chako mama, umekaa msikitini, umekaa nyumbani kwako, ndio msikiti wako. Ama kuna wale ambao ni wagonjwa wenzetu, Allah awape afya, yupo nyumbani, na kuna wale ambao tuko msikitini, pameshaswaliwa, unabana kwenye ukuta namna hiyo, ama unakaa kimya kimya, unaleta uradi wowote kiasi unachotaka, unamswalia Mtume mpaka saa 11:30 au 12 kasorobo, saatul ijaba, taja Mwenyezi Mungu atakupa. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeitaja kwa uchache. Ya mwisho kabisa, hebu tuangalie wanachuoni wanasemaje kuhusu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ninakwenda kwa mwanachuoni anaitwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi. Amezaliwa mwaka 1115 Hijiria na amefariki mwaka 1206 Hijiria. Shekhe huyu Shekhe Muhammad Abdul Wahhab, tumwangalie anasemaje kuhusu kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasemaje kuhusu kumswalia Mtume? Hichi kitabu chake kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah, Adabul Mashi ila Salah, anasemaje katika ukurasa 146? Katika ukurasa 106 Sheikh Muhammad Abdul Wahhab mwenyewe anasema wayukthiru salata ala nabii, Muislamu anatakiwa amswalie Mtume kwa wingi, fi yaumiha, siku ya Ijumaa, wa lailatiha, na usiku wa Ijumaa, yani Alhamis kuamkia Ijumaa. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, anasema Mtume aswaliwe kwa wingi alayhi salatu wassalam. Haya, nakwenda katika ukurasa wa 49. Ukurasa wa 49, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Anasisitiza tena kuhusu kumsalia Mtume, akasema watusannu salatu ala nabii, ni sunna kumswalia Mtume fi ghairi sala, nje ya sala. Watataakadu taakudan kathira, imesisitizwa sana, imekokotezwa sana, inda dhikrihi, anapotajwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema wa fi yaumi aljum'ati wa lailatiha, na siku ya Ijumaa na usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi kuamkia Ijumaa. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, anasisitiza sana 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 kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo nayarejea katika kitabu kinachoitwa Adabu al-Mashi ila Salah. Ni mwandishi ni nani? Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman At-Tamimi, amezaliwa mwaka 1115 Hijiria, amefariki mwaka 1206 Hijiria. Kimechapishwa ni tabatu thania, imechapishwa na Daru At-Tuwaiq, ndio wamechapisha hichi kitabu. Ndugu zangu, huyu ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ambaye anasisitiza naye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam sana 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 sana. Ndugu zangu, kumswalia Mtume kuna fadhila kubwa. Ibn al-Jawzi rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahimahullah, nadhani atakuwa ametaja faida za kumswalia Mtume zinafika 40. Unaweza ukarejea nadhani katika Zadul Maadi au vitabu vingine, manake itabidi ufuatilie sana. Sawa, kama utakuwa ni mwanafunzi wa kusoma soma tu kwenye kupitia mitandao, ukachukua shekhe kachukua shekhe, utapata tabu. Hiyo haimo, haijathibiti. Nenda kaa chini, unacho kitabu Zadul Maadi, soma ukurasa baada ya ukurasa. Katika makosa ambayo tunayoyafanya tunapopata vitabu ni kosa kukurupuka kuingia kwenye yaliyomo katika fihris. Kwanza soma utangulizi wa mwandishi. Huu ndio usomaji ambao tumefundishwa na walimu wetu Madina, kwamba ni utoto katika ilmu kupata kitabu ukaanza kusoma utangulizi, ukaanza kusoma kwanza yaliyomo, yani fihris au almuhtawayat, ni makosa. Kwanza unaanza wapi? Almuqaddima, wengine wanasema at-taqrir. Sawa. Kwa hiyo soma utangulizi. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ametusisitiza kumswalia Mtume na amesema imesisitizwa sana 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 siku ya Ijumaa na usiku wa kuamkia Ijumaa. Tumswalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupende kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tupende kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tupende kumtolea salamu Mtume. Tumesoma hapa katika hadithi, ukisema salamu alaika ya Rasulallah, Allah anamrejeshea nini? Roho, mpaka anasema wa alaikum salam. Na ipo riwaya nyingine sikuitaja hapa, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema inna Allaha wakkala bi malakan ala qabri, Mwenyezi Mungu amemuweka malaika pale kwenye kaburi la Mtume, amemuweka malaika kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimswalia Mtume, malaika anamwambia Mtume, inna fulanan salla alaika saa, hakika kuna fulani amekuswalia sasa hivi. Na katika hadithi nyingine, inna lillahi malaikatan sayyahin, Mwenyezi Mungu ana malaika wanaotembea. Hao malaika wanakwenda katika vikao pahala ambapo anapotajwa Mwenyezi Mungu na anaswaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faida tulitaka kuitoa kwa ajili ya mfungo sita katika kuadhimisha siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tujitahidi kumjua Mtume, tujitahidi kumpenda Mtume, tujitahidi kumfata Mtume. Katika mwezi kama huu aliozaliwa Mtume, tujitahidi kutoa sadaka sana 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 sana. Tuangalie watoto yatima katika vituo vya watoto yatima, tuangalie walimu wa Qur'an wanaowafundisha watoto wetu Qur'an, tuangalie maimamu wetu, tuangalie waadhini wetu, tuangalie wale ambao wanaofanya usafi katika misikiti. Katika kuadhimisha mwezi huu kwamba Mtume alikuwa mwema. Haya yote ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yote ametuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa panatosha mpaka tutakapokutana tena insha Allah wiki ijayo. Tunamwomba Allah atupe afya njema, Allah awaponye wagonjwa waliopo mahospitali. Allah, wagonjwa waliopo majumbani, Allah awape afya njema. Allah, kuna wale ambao kazi zao za riziki ni ngumu, Allah azifungue. Kuna wale ambao wana dhiki, Allah awaondolee. Kuna wale ambao wana shida mbalimbali, Allah awatatulie shida zao. Kuna wale ambao ya Rabbi wana shida kila namna, Allah awaondolee. Kuna wale ambao ya Rabbi wanauguliwa na wazazi wao, watoto wao, Allah awape faraja, waondolee maradhi hayo ya Rabbul Alamin. Allah, tunakuomba amani na baraka katika nchi yetu. Tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu. Tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu. Yoyote unayemjua ni sababu ya kuvunja amani, unamjua ni sababu ya kuwafanya Watanzania kuumizana, kutoa na nafsi, kuharibiana mali zao, unamjua ni huyo, ya Rabbi shughulika naye kwa chochote kama ulivyomfanya Firaun na Hamana na Abu Lahabi. Watanzania wabakie salama. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.